Sehemu za ibada zimeanza kufunguliwa rasmi hii leo chini ya kanuni mpya za kuzuia msambao wa virusi vya korona baada ya kufungwa kwa sehemu hizo kwa zaidi ya miezi mitatu. Ni Jumapili ya kwanza katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Petero eneo la Mumias, hali hapa ikiwa ni tofauti.
Unlike the other days, leo saizi ni misa ya tatu, lakini watu nimekuwa namba 45 mimi. Meaning hata maybe masi ya kwanza wamekuwa watu 10 peke yao, maybe ya pili wamekuwa 20.
Kanuni za Wizara ya Afya kuzuia maambukizi ya COVID-19 zikitiliwa maanani, watu wasiozidi 100 ndio wanaoruhusiwa katika misa yoyote.
Kutoka kwa gate unapimwa kama uko na corona temperature, unapimwa temperature. Alafu ukikuja before ingie church lazima unawe mkono ndio ingie church. Ukishaingia church unakaa like kuna kama benchi ya kwanza wamekaa watu wawili, ya pili yataka mtu mmoja hivyo, ya tatu watu wawili, alafu wakiongezeka hivyo, alafu saa ya kupokea unasimama mbali sana na father.
Idadi ya waumini waliohudhuria ibada za leo imekuwa chini mno.
Huwa tuko na watu wengi kwa hii kanisa, ni vile tena watu wengine hawakupata habari, hawajapata mwelekeo kamili kutoka kwa padri muhusika. Otherwise najua Jumapili wale ambao wamehudhuria misa ya leo watawaeleza wale ambao hawakuwa kwamba ilikuwa hivi, ukienda ujiandae ujue ni hivi na hivi.
Nili expect nitakaa huko nyuma juu nili expect watu watakuwa wengi. Kukuja nimekaa benchi ya kwanza, nimeshtuka sana.
People are fearing, they're still gauging if it will work.
Kulingana na Augustine Muyonga, kasisi mkuu hapa, katika hali ya kawaida kanisa hili hushuhudia takriban waumini 1500, 750 katika misa ya kwanza na wengine kwenye misa ya pili, na sasa itawalazimu kubadili mtindo huu.
We are supposed now to have more masses. If at all we'll follow the regulation that people come, 100 people per mass, we can have around 6 masses.
Lakini licha ya Wizara ya Afya na serikali kutoa makataa ya watu wenye miaka 58 na zaidi kuhudhuria ibada, hali imekuwa ni tete.
Kuna Wakristo wengine hakuna venye padri anaweza simama pale kwa gate na akataze Mkristo. Kuna Wakristo wengine wanaitwa staunch Christians, hakuna venye unaweza wa control.
Titus Ouma, Shahidi TV, Kakamega.